Yes, bifu la mziki ni moja kati ya kitu ambacho kinasababisha mziki wa Bongo Flava kukua ama kutokuwa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Bwana, kuna habari nzito imetufikia hapo studio ikionyesha wazi kwamba Harmonize na Diamondplatnumz kuna beef kubwa kwelikweli, na Harmonize amefanya kitu hichi ili mradi tu kumtisha Diamondplatnumz. Bwana, kisha kwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide wamefanya kitu gani mradi kumtisha na kumdhoofisha Diamondplatnumz kutoka lebo ile ya WCB kimziki. Bwana, kisha kwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani lingine limetokea kati ya Harmonize na Diamondplatnumz, na pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu ambayo ni subscribe, kwa sababu itakufanya wewe karibu na sisi na sisi karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina ndio Chapo. Let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba bifu la mziki ni moja kati ya sababu ambayo inaweza ikasababisha mziki wa Bongo Flava kukua ama kutokuwa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Hii ni moja kati ya ishara ambayo Harmonize ameifanya siku hii ya leo katika jiji hili la Miami katika nchi ya Marekani, kuonyesha wazi kwamba yeye kama yeye na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide chini ya meneja wake Mjerumani pale, yule mwanadada Mjerumani. Bado tunaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang wamefanya hili jambo kwa makusudi na kitu ambacho kipo wazi kabisa kumdhoofisha timu nzima ya WCB na yeye mwenyewe Diamondplatnumz. Bwana, hii ni habari nzito kweli kweli. Basi hakikisha unamtoa kaka, unamtoa mjomba aje aone kile kitu ambacho wewe unakiona na kitu ambacho wewe unakisikia. Tukianza ni habari, kukumbusha tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize yupo nchini Marekani, yeye pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang, na pia vile vile aliondoka hapa Tanzania siku ya tarehe 4 mwezi huu wa 9 mwaka 2021 mwaka huu. Inaonyesha wazi kabisa kwamba yeye Harmonize aliondoka na Hiba TZ akiwa kama mwanamuziki mwenzake ama akiwa kama mwanamuziki mdogo kutoka kwenye ile lebo ya Konde Gang, akiwa anafuata njia za kakake Harmonize kutoka lebo hiyo hiyo ya Konde Gang. Sasa tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize siku hii ya leo amefanya kitu ambacho ni cha tofauti kabisa kabisa na kitu hicho ambacho kimewashangaza watu wengi kweli katika tasnia hii ya Bongo Flava na burudani kwa ujumla. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba lengo la Harmonize kufika katika tour yake hiyo ama lengo la Harmonize kufika katika nchi ile ya Marekani ni kwa ajili ya tour yake ile ya Harmonize on Tour, na pia vile vile ni kwa ajili ya kumalizia albamu yake ambayo inafahamika kwa jina la Arizona, na ndiyo albamu ambayo itakuwa bomba kwelikweli ndani ya mwaka 2022, yanazungumzia mwaka kesho. Hii ni albamu ambayo itakuwa na ngoma takriban ngoma 24 katika albamu hiyo ya Arizona, na ni ngoma ambazo zitakuwa bang kwelikweli katika mitandao tofauti tofauti, na ngoma ambazo zitakuwa zikibengi katika redio tofauti tofauti za hapa Tanzania. Sasa nikwambie tu mpenzi mtazamaji kwamba tumekuwa tukiona wazi kwamba akiwa anapost show mbalimbali zikionyesha yeye na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide wakiwa katika nchi ya Marekani na akiwa katika tour yake ile ya Harmonize Tour, wakiwa wanafanya mabalaa mazito na akiwa wanawasha moto katika nchi ya Marekani katika miji tofauti tofauti kuanzia pale Ohio, Texas mpaka New York City. Sasa siku ya leo tunaonyesha wazi kwamba Harmonize yupo katika mji ule wa Miami, na pia vile vile ni mji kati ambao mmoja kati ya mji ambao umekuwa pendwa kwa Harmonize, na ni moja kati ya mji ambao Harmonize amefikia kwenye nyumba nzuri kwelikweli ya Jennifer Lopez, na ni nyumba ambayo ilikuwa ni nyumba ya msanii huyo wa Kimarekani, na namzungumzia Jennifer Lopez. Sasa tunaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa akiposti vitu mbalimbali kuonyesha wazi kwamba yeye kama yeye yupo katika mji ule wa Miami, na pia vile vile yeye na timu yake nzima ya Konde Gang wakiwa wanafanya yao katika mji ule wa Miami. Sasa kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni kuonesha wazi kwamba Harmonize yupo katika mji ule wa Miami na kumalizia ile albamu yake ya Arizona, lakini inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize anatumia gharama nyingi kweli kweli kumalizia albamu yake ile ya Arizona katika mji ule wa Miami. Hivyo basi siku hii ya leo amekuwa akiwatafuta maproducer mbalimbali kutoka nchi ile ya Marekani, nao ni maproducer wakubwa kweli kweli katika nchi ya Marekani, na tunaona wazi kabisa alikuwa na producer yule Mr. Simon ambaye kutoka nchi ya Norway, na alimlipia nauli kutoka Norway mpaka mji ambao alikuwa yeye katika nchi ya Marekani, nazungumzia katika mji ule wa New York City. Hivyo basi siku hii ya leo Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang wameeleza maproducer wengine wapya kabisa, nao ni maproducer wakubwa kweli kweli katika nchi ya Marekani, ni maproducer ambao wamekuwa wakifanya ngoma mbalimbali za wasanii wakubwa katika nchi ya Marekani. Nazungumzia kama wakina DJ Khaled, wakina Justin Bieber, wakina Drake na wasanii wengine kwelikweli wakubwa katika nchi ya Marekani na katika vitongoji vyake vile vya miji tofauti tofauti katika nchi ile ya Marekani. Sasa bwana, tunaonyesha wazi kwamba Harmonize timu yake nzima ya Konde Gang wamekuwa wamealika maproducer wengine ama watayarishaji wa muziki wengine kama unavyoona huyo kijana wa katikati hapo, huyo ni mtaalamu kweli kweli na engineer wa muziki katika nchi ya Marekani, na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiproduce ngoma nyingi kweli kweli za watu wakubwa katika nchi ya Marekani, na ni mmoja kati ya producer ambaye pendwa katika nchi ya Marekani, anafahamika kwa jina la la Shanta K Music. Hivyo basi inaonyesha wazi kabisa kwamba watu wamekuwa ni wengi kweli na maproducer wamekuwa ni wengi kweli katika studio moja ya Harmonize ili mradi tu kumalizia albamu yake hiyo ya Arizona. Lengo la kumalizia albamu hii ni kufanyisha kwamba yeye aweze kuwa na albamu bora kwelikweli na aweze kuwa na albamu bora ndani ya mwaka 2022, yani nazungumzia ndani ya mwaka ule wa kesho. Sasa kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni kuona kabisa kwamba Harmonize amekuwa akiita maproducer wengi katika nchi ya Marekani ili mradi kumalizia albamu yake yeye moja tu. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona wazi kabisa Harmonize anatumia gharama nyingi kuwaita maproducer wengi kwa nchi hiyo ya Marekani. Hivyo basi baadhi ya watu wamekuwa wakishangaa kuona wazi kwamba Harmonize kwa nini anatumia gharama nyingi kweli kuwatumia maproducer wa hapo nchini Marekani katika nchi hiyo ya Marekani. Basi kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa taarifa kwamba Harmonize anafanya hivyo ili mradi tu kumtisha na kumwogopesha lebo ile nzima ya WCB, nazungumzia lebo ile ya Diamondplatnumz na lebo nzima ya wasanii wote katika nchi hii ya Bongo Flava. Inaonyesha wazi kwamba Harmonize amekuwa akifanya hivyo ili mradi tu kumtisha Diamondplatnumz na kuogopesha familia nzima ya WCB na kuogopesha muziki wote wa Bongo Flava. Yaani nazungumzia hapa Tanzania nzima waweze kukaa wakijua kwamba Harmonize kuna album inakuja ya Arizona ambayo itakuwa kutoka pale lebo ile ya Konde Gang, na ni albamu ambayo itakuwa ni bomba kweli kweli. Hivyo basi anajaribu kuwanyamazisha watu wakae kimya na waweze kukaa kusubiria albamu yake yeye peke yake kuliko msanii mwingine wa Bongo Dar es Salaam TZ. Bwana, hii ni bonge moja la albamu na ni moja kati ya albamu ambayo itakuwa pendwa kwa sababu inakuwa na ngoma takriban 24 na maproducer ambao wanatengeneza ngoma wamekuwa na producer ni makini kweli kweli na maproducer ambao ni wakubwa kutoka nchi ile ya Marekani. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusu swala hili la Harmonize kualika maproducer wengi wengi na kutumia hela nyingi kuwalipa maproducer wakubwa katika nchi ya Marekani ili mradi tu kuweza kumalizia albamu yake hiyo ya Arizona. Kuna huyu bafini la 6bet Mkuja anasema kwamba mimi kama mimi nafahamu kabisa kwamba wewe Harmonize unamtisha na kumwogopesha Diamondplatnumz. Hivyo basi mwingine huyu bafini la Chawa WCB Pro Max anasema kwamba hata ufanye nini uweze kututisha sisi WCB. Basi inaonyesha wazi kabisa kwamba watu washagundua kwamba Harmonize anafanya hili jambo ili mradi kuwatisha na kuogopesha upande ule mzima wa WCB na upande mzima ule wa Diamondplatnumz na upande mzima ule wa Kings Music na muziki yoyote kutoka Bongo Dar es Salaam aweze kuogopa kwamba album ya Harmonize inakuja ndani ya mwaka huu 2022. Bwana, comment nyingi sana upande huu wa Instagram kuonyesha wazi kwamba wao kama wao kuna watu wengine wamependa kuona Harmonize akifanya mabalaa katika nchi ya Marekani na kualika maproducer makubwa kumalizia albamu yake hiyo ya Arizona. Sasa ukiwa kama mdau, na wewe hakikisha unatoa comment yako kwa swala hili. Wewe kwa upande wako unaona ni sahihi kwa Harmonize kutumia gharama nyingi kwa kualika maproducer mbalimbali wa nchi hiyo ya Marekani ili mradi kumalizia albamu yake ama sio sahihi? Na pia tuambie ni kweli Harmonize anafanya hivi ili mradi kuwatisha lebo ya WCB na mziki mzima wa Bongo Flava ama sio kweli? Hivyo basi tunaonyesha comment yako, tuambie hapo kwenye comment section, tuambie wewe kwa maoni wako unasemaje, ni sahihi ama sio sahihi, na tuambie kwamba anafanya na Harmonize ni kweli anawatisha ama hawatisha, anafanya yeye kama yeye na timu yake nzima ya Konde Gang. Na pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo ndipo subscribe, kwa sababu utakufanya wewe uwe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, next time tutakutana. I'm out. Peace. Bye bye.